Mtazamaji wa Supa TV, bado tunaendelea hapa kuzungumza na mashabiki. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Mbona vibe kama hivi?
I say nina vibe, bonge la vibe, na vibe kama lote yani.
Leo ushindi upo.
Yaani leo tunampiga mtu kama, yani tunampiga mtu kama ngoma yani ile. Leo ushindi upo. Hatoki mtu. Tuko kwetu, ardhi ya kwetu, kila kitu cha kwetu. Hatoki mtu.
Leo Hilal anapigwa kama
Leo mtu anapigwa kama ngoma leo. Anapigwa goli mchomoko leo.
Goli mchomoko aina gani?
Kuna magoli fulani hivi Faisal wale anapiga. Kwa hiyo yale magoli leo Faisal atatupia kama yote. Magoli mchomoko. Leo hatoki mtu. Iwe mvua, iwe jua. Afe kipa, afe beki. Leo anakufa mtu leo.
Unamwambia nini mtazamaji wa Supa TV?
Mtazamaji wa Supa TV, tuko live, tuko live. Wananchi, tuna jambo letu. Zima TV, njoo uwanjani. Tuna jambo letu leo.
Dada, unaliona vibe?
Mtu anakufa leo na
Naliona.
Unalo vibe?
tunawaambia makolo huko mliko,
Yeah.
Umejiandaa vipi siku ya leo?
salamu ziwafikie.
Nimejiandaa vizuri na ninajua leo nitashinda.
Mtu anakufa.
Maana Makola alikuwa na mambo mengi kweli na
Makola akae kwa
Wapi?
Tokea Tabata.
kutulia, Makola.
Vibe ni kubwa sana. Unatarajia matokeo gani siku ya leo?
Sio mazuri, tutashinda inshallah.
Goli ngapi?
Nadhani goli 3-0.
Bila wasiwasi yoyote.
Yeah.
Asante sana.
Asanteni pia.
Mtazamaji wa
Mtazamaji wa Supa TV, burudani ni ya kutosha kabisa siku ya leo. Watu wamechachuka. Watu walisema bwana uwanja utajaa, lakini wengi walibisha. Watu walisema mashabiki watakuwa na vibe ya kutosha, lakini upande wengine walibisha. Lakini wewe mwenyewe kupitia Supa TV mtazamaji, unajionea muunganiko wa mashabiki, furaha iliko ya aina gani, watu wana vibe ya kutosha. Mzee wangu, mambo vipi?
Kama kawaida, Profesa Mugendi hapa kutoka Mbagala.
Unaitwa nani? Profesa Mugendi kutoka wapi? Vibe ni kubwa sana siku ya leo.
Vibaya mno.
Mlisemwa sana uwanja mjazi, mlisemwa hamna hamasa.
Nasema vipi? Waache waongee, waache waongee. Nafikiri wenyewe wanajionea. Na leo linakufa jitu kazi wanayo.
Mapema.
Tunazungumza kabisa.
Mbona kama mashabiki mnatisha hivi?
Tunajiamini. Na hii ndio maana ya wananchi. Umeona wananchi walivyopendeza? Hii ndio maana ya wananchi.
Neno la mwisho kwa watu wanaokufuatilia sasa hivi.
Ndio. Neno langu la mwisho, nawaomba wawahi kabla ya saa 10 ili tuweze kujaza uwanja mapema kabla ya muda husika, waone na watambue kwamba sisi ndio wananchi.
Unaona uwanja ukijaa mapema?
Kabisa kabisa kabisa. Nafikiri unajionea. VIP sasa hivi tiketi hakuna. VIP tiketi hakuna, hiyo VIP A, VIP B zote tiketi hakuna. Yaani tumepania na tumeamua kweli. Sasa hivi waache walegelege tu. Sisi tunaondoka.
Watu wanapigwa kama ngoma.
Sisi tunaondoka. Sisi tunaondoka. Huu ni msimu wa pili tuko unbeaten, hatujafungwa mpaka leo. Tunatembea tu. Kazi wanayo.
bado tupo hapa kuweza
Asante sana.
Kazi wanayo, kazi wanayo.
kuzungumza na mashabiki mbalimbali.
Kazi wanayo.
Yaani mimi nikwambia tu kwamba nilikuwa na njaa, lakini kwa vibe hili la wananchi hatimaye nimeshiba kweli kweli. Mambo vipi?
Safi safi.
Mzima?
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Justice Kika. Yeah.
Unatokea tawi gani?
Nimetokea tawi la Yanga Rombo, Kilimanjaro.
Kilimanjaro. Ina maana safari yote hii ni kwa sababu ya kuisupport timu yao.
Ndio. Kwa sababu ya kutafuta timu yetu ya wananchi. Yeah.
Unaambia nini sasa wananchi ambao wako katika jiji la Dar es Salaam alafu mpaka sasa hivi hawajafanya maamuzi ya kuja uwanjani?
Wananchi wasio na wasiwasi. Wao waliona wanakufa hizi tatu. Tatu mtungi anakufa.
Uhakika?
Nina uhakika kabisa. Wewe bwana wewe, una Aziz Ki, una Mayele, una Falili, wote wako hoti. Unataka nini tena? Unataka nini tena?
Kwa maana kwa hali hii ndio tafsiri mahalisi ya kwamba wananchi.
Wananchi wanaona hali yenyewe ilivyo. Wananchi tuko hapa na tuna jambo letu. Hatujawahi kushindwa. Asubuhi mapema wamekufa wale.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Renato Silimo, nimetoka Kilimanjaro Rombo.
Kilimanjaro?
Kilimanjaro Rombo, mwenyekiti wa Yanga Rombo, nimetoka Rombo tangu jana mchana. Ndio.
Ina maana kwa safari yote hii unadhani leo Yanga wataweza kupata ushindi?
Uhakika, unajua tunachojiuliza sasa hivi kwamba hawa tunacheza nao, hatujui kushindana nao. Tunawafunga goli ngapi? Ndio maswali tunayojiuliza kwamba jamaa tunawafunga goli ngapi? Ni goli ngapi tunachogombania hapa? Sio point, sio nini. Ni goli ngapi? Na yeye anapiga hati triki au anashindwa, tunachojiuliza sisi. Lakini hatuja kucheza, tumekuja kuchukua ushindi na kuondoka, hatuchezi sisi.
Hakuna hofu ya
Hofu na hawa yale. Una hofu na hawa? Tunachukua ushindi tunaondoka zetu. Tunachukua tu point tunaondoka sisi basi.
Sasa waambie wapinzani kwamba walisema wao Uwanja utojaa sijui nini, lakini hatimaye kama ambavyo tunaona wananchi, yani uwanja karibu wote umetawala njano, kijani na nyeusi. Waambie wapinzani wao.
Unajua hata wapinzani wale ni wananchi, wenyewe ni Yanga, ni watu walioasi tu. Kwa hiyo katika hali ya kawaida wale wenyewe ni Yanga. Yanga ni wengi, ni wengi, ni wengi, baba zao, mama zao wote ni Yanga. Wenyewe wameasi tu. Yanga ni wengi mno, Yanga ni wengi mno. Yanga ni timu ya wananchi. Yanga timu ya kila mtu. Mtoto akizaliwa akiwa mdogo hivi ni mwananchi. Anakuwa mkubwa labda kiburi au dharau anaasi. Kwa watu wote ni wananchi. Yeah.
Neno moja kwa Supa TV.
Kwa kweli Supa TV na wakubali mno, na wakubali mno. Tuko pamoja.
Nashukuru sana.